Kitongoji cha Mbuta hicho ni kitongoji kidogo, ndio kwa sababu kinajengwa shule sikizi. Nataka niwapongeze wanamtondo kama mmeanza jitihada hizo, mimi nitawaunga mkono, nitawaachia milioni 5 hapa muimalize hiyo shule. Tunataka kila eneo liwe na shule. Mwenyekiti wa kijiji nitakuita hapa nikupe milioni 5, peleka Mbuta, hakikisha tunamaliza hiyo Mbuta ili watoto huko wasome huko huko. Wananchi, kwenye elimu ndio mwisho, ndio kitu muhimu kwenye elimu. Na wilaya ya Ruangwa hatuwezi kufika mbali kama vijana wetu hatuwaandai kwa kuwapeleka shule. Na tumefanya haya katika vitongoji vyote. Kule Chibangala kulikuwa na shule, na kuna kitongoji kinaitwa Mbungu, kote huko tumejenga shule. Tumejenga shule chini ya Mbungu kunaitwa na Mitende kule kata ya Malolo, tumeshajenga shule. Sasa tunajenga shule nyingine kule kata ya Ngombe juu inaitwa Likwela, karibu mpakana na Chingwea. Tunataka maeneo yote yawe na shule ili mtoto huyu aende umbali mdogo. Na Ruangwa kwa kuwa na maeneo haya ya elimu kwa ajili ya watoto wetu inawezekana. Ndugu wananchi, wazee wangu, mama zangu na vijana, kwenye elimu tunaenda vizuri sana na tuna matumaini makubwa. Leo hakuna mtoto wa shule ambaye hawezi kwenda shule. Na mimi niwahamasishe watoto wetu wote wapeleke shuleni. Tumejenga shule kote, vitongojini mpaka vijijini na kwenye kata. Mheshimiwa Diwani ameeleza tatizo la bweni hapo, tumelipokea. Mkakati wa pili sasa tunaanza kujenga mabweni humo, na tulianza pale ambapo kuna msongamano mkubwa. Tunajenga mabweni kwenye shule zenye msongamano mkubwa.